Osotsi amewaambia siku ile baba alikufa. Mimi nataka niwaambie, niliamka asubuhi nimepata message naambiwa Amolo has left us. Nilijua hiyo siku shida zangu zitaanzia hapo. Wakora wakasema, wewe Sifuna, wewe ndio ulikuwa rafiki wa karibu wa Raila, enda umlete. Leo hiyo Oburu anasema baba alikuwa amechoka na mimi, na ni mimi walituma nimuendee kutoka India. Mbona Oburu hakuenda? Wewe si ni ndugu yake? Si unatuambia yeye he was like your twin brother? Mbona hukumuendea? Mbona ni Sifuna alimuendea? Wanatudanganya hapa ati Junet ndiye alikuwa anaweka siri za baba. Kwa nini alitoroka kuendea baba? Kwa nini ni Sifuna alikuwa muendee? Saa ile nimeenda kuleta baba yangu, wanakaa hapa Nairobi wananichongea visu, wananichorea, wanasema huyu Sifuna sasa mtetezi wake ameondoka, leo ndiye atatujua. Shida yangu na Osotsi ilianza siku ile baba aliaga dunia, na nilisimama Bondo wakati wa mazishi wa baba, nikamwambia Mheshimiwa Raila ya kwamba mimi sitavunja chama chako cha ODM, wao ndio watanifukuza. Imefanyika haijafanyika? Nataka niseme leo nikiwa hapa Vihiga, tukitoka hapa tunataka tuingie Kisumu kesho. Niambie baba, niliweka ahadi yangu, sio mimi nimevunja chama cha ODM, ni wao wamenifukuza kutoka kwa chama cha ODM. Kwa hivyo nataka nyinyi mkae ngumu, kwa sababu watu wanaongea wanasema mambo ambayo baba aliwaambia. Anasema baba aliwaambia vitu kwa siri. Oburu anasema baba alikuwa amechoka na Sifuna. Nyinyi mnaamini hiyo maneno? Kwa nini tusisikie mambo ambayo baba mwenyewe alisema na kinywa chake mbele ya kila mtu? Baba alisema, who has told you? Who has told you? Who has told you? Who has told you that ODM is not a party that can field a presidential candidate in 2027? Mnaona viongozi ambao wako hapa.
Who told you that ODM will not have a candidate in 2027?
Huyo ni baba ama si baba? Mumesikia sauti yake?
Who told you that ODM will not have a candidate?
Eh. Oburu, who has told you bwana? Who has told you? Who has told you ndio muingize maneno kwa mdomo ya baba? Kwa hivyo sisi tunataka tusimame imara kama wale ambao vijana baba alilea. Tunataka tuseme ya kwamba hatuwezi kuungana na mtu ambaye maadili yake haifanani na yetu. The reason I have rejected William Ruto is that his values and the values of ODM do not align. Sisi ndio chama cha ugatuzi, sisi ndio chama cha kutetea wananchi. Yeye kazi yake ni kunyanyasa na kuua wananchi. Haiwezekani tutembee safari na watu kama hao. Wangapi wanasema ODM na UDA hawafanani? Nione kwa mkono, nione kwa